إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال تعالى في تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah, kwani wale ambao waliotutangulia baadhi yao waliweza kufaulu katika maisha yao mpaka waleo, baadhi yao tukiwataja tunasema radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtu fulani au watu fulani. Na sisi pia tukiuchukulia Uislamu kama kweli ni chaguo lake Allah, ni dini yake Allah, kama anavyosema mwenyewe katika Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Tukijua ya kwamba kweli Uislamu ni dini ya Allah, tukatekeleza yale ambayo Bwana Mtume katuletea, basi huenda na sisi siku hiyo tukapata radhi zake Mwenyezi Mungu. Allah atujalie miongoni mwa wale ambao watakaopata radhi zake. Ama kwa hakika tukizungumzia swala la ndoa ni moja katika masala muhimu sana, huzungumzwa kila mahali. Mada ni hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu. Ina maana hii ni subtopic. Topic ni masala ya ndoa, lakini subtopic hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu. Sheria inasemaje kuhusiana na mwanamke kufanya kazi? Kwa sababu leo katika mujtamaa wetu utapata mwanamke anachoma viazi, mwingine anauza sambusa, mwingine anauza duka, anauza nguo, mwingine anauza viatu, mwingine ni sekretari na mwingine na mwingine na mwingine. Je, sheria inasemaje kuhusiana na akina mama? Na wakati tunapoenda kuwazungumza akina mama, lazima na sisi pia wanaume tuweze kuzungumza mambo yetu, kwa sababu hakuna ndoa ya mwanamke na mwanamke, wala hakuna ndoa ya mwanamume na mwanamume, bali ndoa lazima awepo mwanamke na lazima awepo mwanamume. Kwa hivyo wakati naenda kuzungumzia habari ya hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu, inatulazimu na sisi pia wanaume tuweze kuzungumzia dondoa zetu hapo ndani. Kwa hivyo nawaombeni, airuni adhanan wa'iyan wa quluban saghiyan, naomba mniazime masikio yenu, tena masikio yenye kusikia vizuri mno na nyoyo yenye kuchukua na kuhifadhi na kubadilisha maneno kuwa vitendo. Taalau, njooni pamoja nami katika khutba ya leo ili tupate ladha na utamu wa ndoa, ili baadaye tutakaporudi kwenye majumba yetu tuweze kuishi kwa furaha, kwani ndoa ni ibada. Ndugu zangu Waislamu, yosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Taha, sura 20 aya nambari 116 na aya nambari 117. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema bismillahir rahmanir rahim, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba faqulna ya Adam inna hadha aduwwun lak wa lizawjik Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Mwenyezi Mungu anatupatia habari za baba yetu Adam alipokuwa peponi na mke wake. Adam anapewa habari nzito sana. Kabla ya hapo, Allah anasema aliwaambia malaika wamsujudie baba yetu Adam, fasajadu, wakaporomoka wote kumsujudia, illa Ibilisa aba, isipokuwa Ibilisi alikataa. Kwa kukataa kwake, Allah anatumia wingi akisema faqulna, hapo tena tukamwambia, tukasema, sio kana kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja. Anatumia kudra ya nguvu zake akisema hapo tena tukamwambia Adam, ya Adam, ewe Adam, inna hadha, hakika ya huyu nani? Iblis. Inna hadha, hadha katika kilma ya Kiarabu ukisema hadha, yani ismu isharati nadullu ala alqarib, ni kuonyesha kana kwamba kitu kiko karibu. Hadha, huyu hapa. Kaanna aliblisa amamahu yarahu, kana kwamba Ibilisi yuko mbele yake, yamwona huyu ndiye. Inna hadha, hakika ya huyu aduwwun lak, ni adui yako wewe. Kwa hivyo kwanza, ndugu zangu, tuelewe adui yetu mkubwa sio jirani. Leo katika mujtamaa wetu wa Kiislamu tunafanya majirani zetu kwa maadui zetu. Limadha? Mtu ametoka alipotoka, amenunua kiwanja, amenunua shamba, akajenga nyumba, akazaa watoto, na wewe mwenyewe uko na nyumba yako pale kando, lakini baada ya miezi kadhaa kuishi, mnateta, hamzungumzi, mnatukanana, wengine wanafika mpaka kuitana wachawi. Elewa Uislamu, kuna haki za jirani, na akiwa ni jamaa yako ni tatu haki zake. Jirani akiwa si jamaa yako lakini ni Muislamu, ana haki zake mbili, na kama jirani si Muislamu lakini ni jirani yako, ana haki yake moja, lazima kisheria umpatie haki yake. Leo tunafanya majirani zetu kuwa maadui. Allah anakataa, anatufahamisha ya kwamba aduun laka, adui yako wewe ni nani? Ni sheitani. Tena Adam akaambiwa na Allah, walizaujika, na kwa mke wako huyo Iblis ni adui ya mke wako. Akaambiwaje? Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asije akakutoeni katika pepo wewe Adam na mke wako Hawa, mukatolewa peponi. Fatashqa, utapata tabu. Anta wahadaka ya Adam, wewe peke yako wewe Adam utapata shida. Kwa nini anaambiwa Adam atapata shida? Peponi si mahali pa kufanya kazi, peponi ni mahali pa kustarehe. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii ambaye wapenda mapumziko, basi fanya amali njema uingie peponi, utastarehe. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda ukumbusho, saa zote apate kukumbushwa kile alichosema Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi mauti yanakuwa ni kiasi cha ukumbusho wake. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda baraza, aketi maskani kuzungumza na watu, basi keti na Qur'ani uisome na kutosha. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda mapambo, aonekane ya kwamba yeye amepambika, basi kuwa Muislamu inakutosha kukupamba. Yoyote ambaye yuko katika dunia hii anapenda uzuri, aonekane yeye ni mzuri, basi kuwa na tabia njema inakutosha. Waman lam yakfihi kulli hadha, na yule ambaye kwamba asiyetosheka na yote katika haya niliyoyataja, basi fannari takfi, huyo ni mwenye kutoshelezeka na moto mkali wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushie na moto mkali huo. Peponi Adam na mke wake walikuwa hawafanyi kazi, kwa hivyo kile walichokuwa wanataka peponi wanapata. Lakini Adam akaambiwa na Allah, mtakapotolewa peponi mkija hapa duniani, Adam utapata shida. Shida gani? Itamlazimu Adam aanze kutafuta kibarua, itamlazimu Adam aanze kutafuta kazi, itamlazimu Adam aanze kutafuta shamba aweze kulima amlishe mkewe, itamlazimu Adam atafute wanyama awachunge, atafute chakula cha halali, yeye Adam ahangaike kumlisha mkewe. Sasa swali leo, Huko kuangalia watoto, kuangalia mume, kuangalia mke, na wanawake na wao wamejitika kwenye swala hilo la kufanya kazi. Hebu kwanza tuondoe mzozo, tuondoe huu mzozo. Kwani sheria ya Kiislamu inamruhusu mwanamke kufanya kazi? Naam, sheria ya Kiislamu haijamkataza mwanamke kufanya kazi. Wakati wa Asma, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Asma binti Abu Bakar, huyu ni dada yake Aisha binti Abu Bakar, alikuwa akifanya kazi wa ma'man, alikuwa akifanya kazi pamoja na nani? Asma alikuwa akifanya kazi pamoja na mumewe anaitwa Zubair ibn Awam, katika wale maswahaba 10 waliobashiriwa pepo. Asma alikuwa akifanya kazi gani? Asma alikuwa akifanya kazi ya kuchunga farasi, ya kuosha farasi. Farasi jamani, wanachungwa, farasi wanaoshwa, farasi wanatazamwa, wanaangaliwa. Kwa hivyo mke huyu alikuwa akifanya kazi na mumewe. Baadaye mtanisaidia. Je, kuna kosa lolote mtu akifanya kazi na mkewe? Kuna kosa lolote mke akifanya kazi na mumewe? Kama hawa wawili wamehalalishiwa mengi na mengi zaidi, kutakuwa na kosa gani? Lakini baadaye mtanisaidia, wale wanawake wanaofanya kazi na mwanamume mmoja na mke mmoja pweke, asubuhi hadi jioni, wakiwa wao peke yao, hakuna jopo la watu, wakawa wanazungumza, wanafanya kazi. Je, ya uharamu hayatatokea? Mmoja huenda akasema, lakini si mimi ninatoka nyumbani na haja zangu, na yeye ametoka nyumbani na haja zake, mke nimemwacha huko, yule atasema mume ninamwacha huko, tumekutana mahali pawili tunafanya kazi, hakuna shida yoyote shekhe bwana, hakuna shida yoyote. Tumuulize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana thalithuhuma ash-shaytan, hawipweke mwanamume na mwanamke kukaa pamoja isipokuwa watatu wao ni sheitani. Leo kuna watu wanaendesha matrela wakaenda mpaka Kampala, wakaenda mpaka Rwanda, wakawa wanawatafutia wake zao chakula cha halali, wakamwacha mke na ration nyumbani, lakini mke huyu kule nyumbani akaja rafiki yake akapita pale wa kiume, akaanza kuita shemegi, shemegi. Mwanamke akatoka akaacha nyumba yake akakaa na mwanamume mwingine kwa jina la shemegi, wakaanza kuzungumza kibarazani. Mumewe anahangaika na mabarabara, vumbi ni lake, usiku ni wake, waezi ni wake, anajua mke wake yuko salama. Kumbe mke huyo amekaa kibarazani na mwanamume mwingine kwa jina la shemegi, wanazungumza. Mtume anasema watatu wao ni sheitani. Sahaba mmoja aliuliza, hata kama umekaa na mwanamke mcha Mungu pia haifai? Mwanamke anayeswali, sisi watu wa Mombasa husema mswalihina, anayefanya amali nzuri nzuri, pia haifai? Sikilizeni majibu ya Mtume. Anasema Mtume, hata kama umekaa na Maryam aliyetakasika. Maryam ndiye mwanamke peke yake aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina. Allah hakuwataja wanawake ndani ya Qur'ani kwa majina. Kwa nini? Kwa sababu hata jina la mke wako pia ni stara. Usipende kutaja jina la mke wako, mke wangu Mariam, mke wangu Fatuma. Ya nini? Jina la mke wako pia latakiwa listirike. Sababu miongoni mwa sababu za Mariamu kutajwa ni kwa sababu kamzaa Nabii Isa, Suratu Maryam, sura ya 19 katika Qur'an. Kamzaa Nabii Isa bila kuingiliwa na mwanamume yote. Sasa sisi wanadamu tuna mfano wa kiherehere, tutaanza kuuliza huyu Isa mwana wa nani? Ndio Isa bin Maryam, Isa mwana wa Maryam. Moja katika zile sababu. Mke wa Abi Lahab ametajwa, lakini sio kwa jina. Allah anasema wamraatuhu peke yake. Mke wa Firaun ametajwa, lakini sio kwa jina. Kwa hivyo kukaa na mwanamke pwekee, watatu wenu ni sheitani. Haya, mwingine anauliza, lakini hatufanyi chochote, tufanya kazi. Tumuulize Allah, Allah unasemaje? Anasema katika suratu Bani Israil sura ya 17 juzuu ya 15 aya 32, anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabil. Hakusema wala tazinu wala msizini, na bal qala, bali alisema wala taqrabu, wala msikurubie.
Kwa nini anasema wala msikurubie? Mtume anasema katika Sahih Muslim, hadithi hiyo inapatikana katika Sahih Muslim, anasema hiya sittatu ashya min muqaddimati, kuna mambo sita katika utangulizi wa zinaa. Kabla mzinifu hajazini lazima afanye mambo sita. Jambo la kwanza Mtume akasema ni an-nadhru, kuangalia. Hawa wawili hawaangaliani wakifanya kazi, hawatazamani, eh? Mtanisaidia. Jambo la pili Mtume akasema ni atabassum, ni kutabasamu, kucheka kidogo. Jambo la tatu Mtume akasema ni assalam au alkalam, imma wasalimiane au wazungumze moja kwa moja. Jambo la nne Mtume akasema ni almiadi, kuwekeana ahadi, wapi watakapokutana. Jambo la tano Mtume akasema ni alliqa, kule kukutana kwenyewe. Jambo la sita Mtume akasema ni alfi'lu, ni kile kitendo chenyewe. Kwa hivyo kabla mzinifu hajazini lazima apitie hizi steji zote hizi. Sasa kuweza kujikinga na hayo, epukana na hayo. Kuna wale akina mama ambao hufanya kazi wakapata mshahara mkubwa kuliko mume, ikafika mahali akawa na kiburi juu ya mumewe. Mume akawa anamhitaji mkewe, njoo mke wangu kwenye malazi yangu. Mke naye akaleta kiburi akasema, la, siwezi kuja leo, siku ya Jumapili nikistarehe na wewe mume wangu, huenda nikapata uchovu kesho Jumatatu nisiweze kurauka kwenda kazini. Mwanamke huyu akawa yuko tayari kumridhisha tajiri yake, lakini hayuko tayari kumridhisha mumewe. Yuasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha daa rajulu imratahu ila firashi faabat fabata ghadibana alaiha la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, pindi mwanamume atakapomwita mke wake juu ya malazi yake, kisha mwanamke huyo akakataa, basi mwanamke huyo ajue yuwapata laana za malaika mpaka kutakapokuwa asubuhi. Leo ni wangapi wangapi wanaofanya hayo, wanawanyima waume zao kinyumba, ima anafanya kazi au hafanyi kazi, laana zinawafikia. Lakini pia kuna wale mabinti ambao sasa hivi husikia sauti hii wakasema, ewe shekhe juu ya mimbari, hao nao wazungumza ni akina mama walioolewa. Sisi ni mabinti tumemaliza university, sisi ni mabinti tumemaliza form 4, hatujaolewa. Je, jibu letu liko wapi? Tunaruhusiwa kufanya kazi? Hawa moja kwa moja tunawapeleka ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Qasas, sura 28 aya 23, iwasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walamma warada maa Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tadudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno yapo ndani ya Qur'ani na hayana mjadala yakiwa yanasomwa. Muda sio rafiki, tutaenda haraka haraka angalau tupate ladha ya mada kama hii, ili tutakaporudi majumbani tutakuwa tumekuja kwanza msikitini tumebeba gunia la mchanga tunajisikia zito, lakini baada ya maudhui haya utakaporudi nyumbani bado utakuwa umebeba mchanga, lakini utalihisi jepesi kana kwamba umebeba sufi. Allah anasema walamma warada maa Madyan, Nabii Musa alipofika katika bonde la maji ya Madyan. Madyan ni sehemu aliyotumwa Nabii Shuaib. Nabii Musa alimpiga mtu ngumi mpaka akamua kule kwa Firaun, akaamua kuuchala, yani akaamua kutoroka. Alipotoroka alifika sehemu akakuta kuna watu wachungaji wananywesha wanyama wao maji. Wawajada min dunihim imraataini tadhudani, pia akawakuta mabinti wawili, hawa hawajaolewa, wanafanya kazi ya uchungaji tadhudani, lakini wanawazuilia wanyama wao wasiende kunywa maji. Mpaka hapa, kabla sijaendelea, hii inatuonyesha hata mabinti na wao hawajakatazwa kufanya kazi katika sheria ya Kiislamu, nao wamepewa ruhusa wafanye kazi. Qur'an nasema tadhudani, wanawazuilia wanyama wasiende kunywa maji. Jambo hili lilimshangaza sana Nabii Musa, aliamua ajongee karibu Nabii Musa.
Qala, akawauliza ma khatbukuma, muna nini nyinyi? Mbona mnawazuilia wanyama wenu wasiende kunywa maji? Qalata, wale mabinti wawili wakasema kumwambia Nabii Musa, la nasqi, sisi hatunyweshi, hata yusdira riau, mpaka wale wachungaji walioko pale watoke mahali pale. Wale ni wanaume na sisi ni mabinti, ni wanawake, hatuwezi kwenda pale tukapigana makumbo. Mbuzi wangu anapita kule, kondoo wa yule anapita huku, nimwambie Hasani naomba mbuzi wangu, nimwambie Ali naomba kondoo wangu, tuanze kupigana makumbo eti kisa ni kazi. La, sisi kweli twafanya kazi, lakini hatufai kwenda kupigana makumbo na wale wanaume. Tena wakasema wa abuna sheikhun kabir, tena Musa ujue baba yetu ni mzee sana. Hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa ya kwamba katika nyumba ya Kiislamu baba akiwa na dharura, mwanamke anatoka kufanya kazi. Baba ya hawa ni mzee. Kwa hivyo baba akiwa mgonjwa, baba akiwa mzee, baba akiwa amefariki, baba akiwa na akiwa kuna dharura, basi mabinti na wao watoke wafanye kazi, kwa sababu kazi ilikuwa ni ya huyo baba. Ala samaya, hamko pamoja nami? Anna hadhihi alayata alkarimata, kuhusu aya kama hii tukufu, tushiru isharatan wadiha, inaonyesha mwangaza wa wazi wazi, anna rajula, kwamba mwanamume huwa mas'ulun anil mar'ati, yeye ni masulia juu ya mwanamke. Wa anna almar'ata, na huyu mwanamke makanuha baituha, mahali pake ni nyumbani. Leo majukumu haya wanaume tunayakimbia. Kijana unampenda binti wa mtu, baba amekuridhia, njoo mwanangu nikuozeshe. Baada ya hapo kijana huyo anamuoa yule binti na kumzalisha watoto wawili na watatu. Baadaye kijana yule unamwona maskani, hajishughulishi na kazi yoyote, kazi kukaa maskani. Binti yule aliyemuoa yeye ndo anachoma viazi, analisha watoto, anasomesha watoto shule na madrasa, kwenye mikutano shuleni anaenda yeye, madrasa anaenda yeye, kila kitu anafanya yeye. Baba yuko wapi? Tunapotaka kuoa mke wa pili sisi wanaume, kuna aya huwa sisi twapenda kuitumia. Miongoni mwa aya huu tutasema hivi kumwambia mwanamke, we hujui, hutaki mimi niongeze? Mungu anasema rijalu qawamuna ala nisa, wanaume sisi ndio viongozi juu ya wanawake. Hujui hilo? Ndugu zangu Waislamu, arrijalu qawamuna, tulipotangaziwa sisi wanaume ni viongozi juu ya wanawake, hatukuambiwa tuweke kifua mbele. Ala sabili lmithal, wacha nitoe mfano mpate kunielewa. Mfano, wewe ni tajiri, uko na mali hapa Shanzu, ukawa na safari ya kwenda Uganda ama Tanzania, ukatafuta mtu ukamwambia, taala, kuanzia leo anta harisul mal, kuanzia leo wewe ni mlinzi wa hii mali yangu, mimi nasafiri, tahta riayatik wa masuliyatik liannaka harisu hadhihi almintaqa, sitaki nipate shoti kwa hii mali. Ukasafiri, baada ya miezi 2 ukarudi, ukapata kuna shoti kwa ile mali, utamuuliza nani? Hutamuuliza jirani, hutamuuliza kadhi, hutamuuliza imam, bali utakayemuuliza ni yule mlinzi uliyemweka. Sasa leo Allah anatutangazia sisi wanaume, sisi ni walinzi juu ya akina mama. Je, siku ya Kiyama akiharibika mwanamke ataenda kuulizwa nani? Tuko na majawabu ya kwenda kujibu. Kwa hivyo tunatakiwa tuwalee mabinti zetu, watoto wetu, wake zetu, mama zetu, tuwaangalie kwa njia inayofaa. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema fasaqalahuma, Nabii Musa akawanyweshea wanyama wao maji. Thumma tawalla ila dhilli faqala, kisha Nabii Musa akaenda kando kwenye kivuli akamwambia Mungu, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mola wangu mimi ni mhitaji kwa mambo ya kheri utakayonipatia. Hapa tunafundishwa Musa alipowasaidia wale mabinti, aliwasaidia ili Mungu amlipe. Leo dereva wa matatu wa Bamburi anayeenda feri anamvizia binti wa mtu anayechelewa shuleni, ampe lifti ili kuna siku za masiku binti kama yule naye aje amlipe anasa za kilimwenguni. La, Kwa Musa twapewa mfano mzuri. Musa anawasaidia wasichana, kisha anamwambia Mungu nilipe. Kwa hivyo na wewe pia ndugu yangu Muislamu, na kuhusia na najihusia nafsi yangu, tunapokuwa tunasaidia mume, mke, jirani, rafiki, msaidie, kisha mwambie Mungu, Mungu wewe, unaona nilichokifanya kwa ajili yako, nilipe. Thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya. Ndugu zangu, muda nao sio rafiki. Wale mabinti walipofika nyumbani kwa baba yao Nabii Shuaib, baba yao aliwauliza, imekuwaje leo mmefika mapema? Watoto wakasema, baba, leo amekuja mtu ametusaidia. Baba akasema, huyo siye mwenyeji wa hapo, huyo ni mgeni. Wenyeji wa hapo kila siku wanawatazama nyinyi mnafanya kazi, lakini hakuna hata mmoja amewasaidia. Huyo aliyefanya hayo siye mwenyeji wa hapa, ni mgeni. Mwanangu mmoja, toka nenda kamuite. Sikiliza hiyo kauli. Baba anatoa amri mtoto wake atoke. Tena hakumwambia we Fatuma, Mariamu msindikize Fatuma nende naye. Alimwambia binti moja atoke peke yake. Leo katika majumba yetu ya Kiislamu wanawake ndio wanachukua nafasi ya kutoa mabinti. Mwanangu Mariamu, fanya haraka uende kabla babako hajarudi. Si unamjua babako jinsi alivyo. Leo wanawake ndio wanatawala majumba. Haram, jambo kosa kabisa. Kabla babako hajarudi, wewe fanya haraka. Qur'an inatuambia baba anatoa amri mwanawe atoke, aende akamwite mwanamume. Allah anasema fajaatu ihdahuma tamshi ala istihyai, binti mmoja amefika pale anatembea ila hali anaona haya. Qalat, alipofika pale akamwambia Nabii Musa, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, hakika baba anakuita twende, aende akakulipe ujira ambao umeweza kutunyeshia sisi wanyama wetu, twende. Je, Nabii Musa alipoona msichana ndio huyu hapa, alimwambia je, uko na WhatsApp? Je, uko na TikTok? Alimuuliza hivyo? La, alimwambia imshi khalfi. Alimwambia yule binti, ili twende nyumbani, tembea nyuma yangu, pita nyuma, sio wewe uko mbele, tembea nyuma. Inni akrau, hakika yangu mimi nachukia, sio mimi sipendi, mimi nachukia. Antusiba riha thiyabaki, nitakapoona upepo unapovumavuma, fatashifalia jasadaki, upepo ule ukambata mwili wako, mavazi yako, nikaona figa yako jinsi ilivyo, nachukia kuona hayo, tembea nyuma yangu. Tena wanazuoni wengine wanasema alielekezwa kupitia mawe, hata sauti pia alikuwa hataki kusikia. Walipofika nyumbani ilikuwaje? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man 'arada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arab wal ajami wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadi al zaman. Ikhwata al-iman ahbab rasulillah. Qala Allah ta'ala fi tanzil wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man taba qabla an tatlu'a ash-shams min maghribiha taba Allahu alayhi. Ikhwata al-iman ahbab rasulillah. Habari hizi tukimalizia hotuba hizi mbili, Nabii Musa alipofika kwa Nabii Shuaib, faqassa alayhi alqasas, akasimulia kisa chote kilichotokea. Nabii Shuaib akamwambia Nabii Musa, la takhaf, usihofu, usiogope, najauta min alqaumi dhalimin, hapa umekwisha okoka na watu madhalim. Qalat ihdahuma, tunamalizia. Qalat ihdahuma, alisema binti mmoja kati ya wale wawili. Sikilizeni maneno haya sasa, ndio tunarudi pale pale. Ya abati stajiruhu, ewe baba yetu muajiri huyu Musa. Musa ni mwanamume ni mwanamke? Bila shaka ni mwanamume. Kwa hivyo ina maana kazi sasa hapa inatoka kwa mabinti inarudi kwa mwanamume, kwa sababu mwanamume ashapatikana. Ya abati stajiruhu inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, kwani mbora anayefaa apewe kazi awe na nguvu tena mwaminifu. Hizi sifa mbili Qur'ani imesema. Jamani, sijasema certificate haifai, lakini yenyewe wenye certificate, mbona mnafanya kitu ambacho sio uadilifu?
Mtu amesoma mpaka university, amepewa kiti pale na bosi wake, anajua sana kuchezea kompyuta. 2.5 milioni zinatakiwa ziende kwenye akaunti ya bosi. Kwa kuwa yeye ni mjanja sana, huweka 2,500,000 akaweka kwenye akaunti yake. Amesoma na certificate, lakini uaminifu hana. Kwa hivyo leo tuangalieni watu ambao wako na uaminifu. Watu wengi katika kazi wanavunja uaminifu. Hizi ni miongoni mwa sifa ambazo Qur'ani zinataja. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu haujamkataza mwanamke kufanya kazi. Mwanamke anaweza fanya kazi pamoja na jopo la watu wengine wakiwa wanaume na wanawake. Mwanamke anaweza fanya kazi pekee akiwa amejistiri vizuri, kama vile Allah anavyosema katika Qur'ani, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhaina wa qala Allahu ghafurur rahim. Lakini pia wanawake ambao wanaofanya kazi na watu wengine wanatakiwa wajistiri ikiwa ni mahali pa kujistiri. Nasema hivyo kwa sababu najua hapa tuko na ndugu zetu ambao ni maskari na tuko na akina mama ambao wanafanya kazi ambao lazima wavae nguo za uniform za kiaskari. Alhamdulillah, hiyo inawaruhusu kwa sababu katika jamii hatuishi wanaume peke yake duniani kote, tunaishi wanaume na wanawake, na wako wanawake ambao ni wahalifu, wanatakiwa wakifanya vibaya wawekwe sehemu wahifadhiwe. Kwa hivyo ni muhimu katika jamii pia wawepo wanawake kama hawa, ili wataweza kuwahudumia wanawake kama hawa, ndugu zangu Waislamu. Lakini ikiwa ni sehemu ambayo ni pa kujistiri, lazima jistiri, sheria inamtakiwa jistiri kama jinsi Qur'ani inavyotufundisha. Ndugu zangu Waislamu,